Challenge yangu tutakuwa tuko out of content. Mimi si balozi ambaye naalikwa katika mikutano kama hii alafu nikaanza kuzungumzia masuala binafsi nje ya ubalozi. Kwa bahati mbaya swali lako unaniwekea kama ganda la ndizi hivi. Nasibu pamoja na urafiki wetu, lakini sasa hii content sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki Jubilee Insurance. Rafiki yangu na namtakia heri, na pengine labda ni wa ibaki tu kwamba tarehe 4 insha Allah, insha Allah takuwa naye, basi baki hivyo. Swala koma sava kama sava bonjour, tukutane tarehe 4.
Mwisho hapa, Haji hongera, lakini pia wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Juzi tuliona shemeji yetu hapo alifanya interview na alipewa challenge ya kuangaliwa kwenye pochi yake, na kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilikutwa ni udongo, na udongo umekuwa tukitumika na mama zetu wale ambao wanatarajia. Kwa hiyo tukupe hongera kuwa tunatarajia mjomba.
Sasa rafiki yangu unazungumza vitu ndo yale yale, tuko nje ya content, lakini nikuhakikishie mke wangu yuko salama, na kwa sasa tunapanga maisha na watoto wetu ambao tumejaliwa. Jumla tuna watoto 5. Hatujapanga kupata mtoto hivi sasa kwa sababu malezi yanahitaji nguvu kubwa ya kiuchumi, malezi bora. Kuzaa ni mpango ya wazazi. Dunia sasa hivi huwezi kuzaa tu unazaa tu, hapana. Watoto sasa hivi kama hivyo mnavyoona, insurance sio kitu cha mchezo, kuna shule. Kwa hiyo mimi na mke wangu sasa hivi hatujapanga kwa hivi sasa kupata mtoto mpaka pale ambapo tutakapopanga, na wala hatutaki kupangiwa wala hatuna haraka. Huyu bado binti mdogo, anahitaji kwanza ale maisha na Bugatti. Wakati wa mambo ya kubeba beba mimba sasa hivi hapana. Nimemwambia subiri, nitakapokuwa tayari nikihitaji. Mimi na mtoto mdogo anafika mwaka na nusu sasa, uanze tena kuongeza, ngoja hawa wadogo wakue, hawa wamalize shule, wapishane, wamalize chuo, tusaidiane maisha. Lakini mambo sasa hivi kwamba udongo au karanga kwangu hayapo na bado kidogo, labda after Mungu akinijalia, labda after 2 years or 3 years.